Surat Al-Anfal imeteremka Madina. Surat Al-Anfal hii imeteremka Madina. Aya zake ni 75. Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka amebainisha katika sura hii baadhi ya hukumu za vita na mambo yanayopelekea vita na sababu za ushindi na makamo ya nguvu za moyo zinazopelekea kushinda na hukumu za ngawira za vita na wakati gani kuchukua mateka. Na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake amekusanya humu hukumu za kisharia. Sura hii inaeleza kisa cha vita vya Badri na baadhi ya yaliyokuwa kabla yake na kuashiria sababu zilizosababisha hivyo vita. Nazo ni kutoka makafiri washirikina Makka kumwendea Nabii sallallahu alaihi wasallama. Na humu Mwenyezi Mungu anataja kujitayarisha kwa vita na kupasa kuelekea salama na amani ikiwa maadui wanaelekea kutaka salama. Na sura hii tukufu inamalizikia kubainisha urafiki wa waumini wao kwa wao na kuwajibikia waumini kuihama nchi inayowaonea na kuwafanya wanyonge ili wende kuwaunga mkono waumini wenzao katika juhudi ya kutukuza Uislamu na Waislamu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Wanakuuliza juu ya ngawira, sema, ngawira ni ya Mwenyezi Mungu na mtume. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na suluhisheni mambo baina yenu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake ikiwa nyinyi ni waumini.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Hakika waumini ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidisha imani, na wakamtegemea Mola wao mlezi.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Hao ambao wanashika sala na wanatoa katika yale tunayowaruzuku.
أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Hao kweli ndio waumini, wao wana vyeo na maghfira na riziki bora kwa Mola wao mlezi.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kama Mola wako mlezi alivyokutoa nyumbani kwako kwa haki, na hakika kundi moja la waumini linachukia.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Wanajadiliana nawe kwa jambo la haki baada ya kwisha bainika, kama kwamba wanasukumwa kwenye mauti nao wanaona.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Na Mwenyezi Mungu alipokuahidini kuwa moja katika makundi mawili ni lenu, Nanyi mkapenda lisilo na nguvu ndiyo liwe lenu. Na Mwenyezi Mungu anapenda hakikishe haki kwa maneno yake na aikate mizizi ya makafiri.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Ili ahakikishe haki na auvunje upotovu na wangechukia wakosefu.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Mlipokuwa mkimuomba msaada Mola wenu mlezi, naye akakujibuni kuwa, kwa yakini mimi nitakusaidieni kwa malaika 1000 wanaofuatana mfululizo.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Na Mwenyezi Mungu hakufanya haya ila kuwa ni bishara na ili nyoyo zenu zitue. Na haupatikani ushindi ila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Alipokufunikeni kwa usingizi uwe ni uaminisho kutoka kwake, na akakuteremshieni maji kutoka mbinguni ili kukusafisheni kwayo, na kukondoleeni uchafu wa shetani, na kuzipa nguvu nyoyo zenu, na kuitia imara miguu yenu.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Mola wako mlezi alipowafunulia malaika, hakika mimi ni pamoja nanyi, basi watieni nguvu walioamini. Nitatia woga katika nyoyo za waliokufuru, basi wapigeni juu ya shingo na wapigeni kwenye kila ncha za vidole.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Hayo ni kwa sababu wamemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Ndiyo hivyo, basi ionjeni, na bila shaka makafiri wana adhabu ya moto.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Enyi mlioamini, mkikutana na waliokufuru vitani msiwageuzie mgongo.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na atakayewageuzia mgongo wake siku hiyo, isipokuwa kwa mbinu za vita au kuungana na kikosi, basi atakuwa amestahiki ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na pahala pake ni Jahannam, na huo ni mwisho mwovu.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Na wewe hukutupa, walakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa, ili awajaribu waumini majaribio mema yatokayo kwake. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye msikizi na mjuzi.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Ndiyo hivyo, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kudhoofisha vitimbi vya makafiri.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Kama mnataka hukumu, basi hukumu imekwisha kujieni. Na mkiacha itakuwa ndiyo kheri kwenu. Na mkirejea, sisi pia tutarejea. Na jeshi lenu halitakufaeni kitu, japo likiwa kubwa, kwani hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na waumini.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msijiepushe naye, nanyi mnasikia.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Wala msiwe kama wale wanaosema tumesikia na kumbe hawasikii.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Hakika vinyama viovu mbele ya Mwenyezi Mungu ni vile viziwi na bubu visiotumia akili zao.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Na Mwenyezi Mungu angelijua wema wowote kwao, angewasikilizisha. Na lau angewasikilizisha wangeligeuka wakapuuza.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake, na kwamba hakika kwake yeye tu mtakusanywa.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na jikingeni na fitna ambayo haitowasibu waliodhulumu peke yao kati yenu. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Na kumbukeni mlipokuwa wachache, mkionekana wanyonge katika nchi, mnaogopa watu wasikunyakueni, naye akakupeni pahali pazuri pa kukaa, na akakutieni nguvu kwa nusura yake, na akakupeni riziki nzuri ili mpate kushukuru.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume, wala msikhini amana zenu, nanyi mnajua.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Najueni ya kwamba mali zenu na wana wenu ni fitna, na kwamba kwa Mwenyezi Mungu upo ujira mkubwa.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Enyi mlioamini, mkimcha Mwenyezi Mungu atakupeni kipambanuo na atakufutieni makosa na atakusameheni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa.
وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ.
Na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ.
Na wanaposomewa aya zetu wao husema tumesikia, na lao tungelipenda tungesema kama haya. Haya si chochote ila hadithi za watu wa kale tu.
وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِندِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوِ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ.
Na waliposema, "E Mwenyezi Mungu, ikiwa haya ni kweli itokayo kwako, basi tunyeshe mawe kutoka mbinguni au tuletee adhabu yoyote iliyochungu."
وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ.
Na Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuwaadhibu nawe umo pamoja nao, wala Mwenyezi Mungu si wa kuwaadhibu na hali ya kuwa wanaomba msamaha.
وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ.
Lakini wana jambo gani hata Mwenyezi Mungu asiwaadhibu na hali ya kuwa wanawazuilia watu msikiti mtakatifu? Wala wao hawakuwa ndio walinzi wake, bali walinzi wake hawakuwa ila wacha Mungu tu.
Lakini wengi katika wao hawajui.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na haikuwa ibada yao kwenye hiyo nyumba ila ni kupiga miunzi na makofi. Basi onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mkikufuru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Hakika wale waliokufuru hutoa mali yao ili kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu. Basi watayatoa, kisha yatakuwa juu yao majuto, na kisha watashindwa. Na wale waliokufuru watakusanywa kwenye Jahannam.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Ili Mwenyezi Mungu apate kuwapambanua walio waovu na walio wema, na kuwaweka waovu juu ya waovu wengine, na kuwarundika wote pamoja, na kuwatupa katika Jahannam. Hao ndio waliohasirika.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Waambie wale waliokufuru, wakikoma watasamehewa yaliyokwisha pita, na wakiarudia basi imekwisha pita mifano ya wazamani.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Na piganeni nao mpaka isiwepo fitna na mateso, na dini yote iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakiacha, basi hakika Mwenyezi Mungu anayaona wanayoyatenda.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Na kama wakigeuka, basi jueni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wenu, ni Mola mwema na msaidizi mwema.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Najueni ya kwamba ngawira mnayoipata basi khums ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume, na jamaa, na mayatima, na maskini, na wasafiri, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu na tuliyoyateremsha kwa mja wetu siku ya kipambanuo, siku yalipokutana majeshi mawili, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Kumbukeni pale mlipokuwa nyinyi kwenye ng'ambo ya karibu ya bonde, na wao wakawa ng'ambo ya mbali, na msafara ulipokuwa chini yenu. Na ingelikuwa mmeagana mngelihitalifiana katika miadi. Lakini ili Mwenyezi Mungu atimize jambo lililokuwa lazima litendeke, kwa sababu aangamie wa kuangamia kwa dalili zilizo dhahiri na asalimike wa kusalimika kwa dalili zilizo dhahiri. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Kumbuka alipokuonyesha usingizini mwako kwamba wao ni wachache, na lao angelikuonyesha kuwa ni wengi, mngeliingiwa na woga, na mngelizozana katika jambo hilo. Lakini Mwenyezi Mungu kakuvueni. Hakika yeye ni mwenye kuyajua yaliyo vifuani.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Na mlipokutana akakuonyesheni machoni mwenu kuwa wao ni wachache, na akakufanyeni nyinyi ni wachache machoni mwao, ili Mwenyezi Mungu atimize jambo lililokuwa liwe, na mambo yote hurejezwa kwa Mwenyezi Mungu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Enyi mlioamini, mkikutana na jeshi basi kuweni imara, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana ili mpate kufanikiwa.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msizozane mkaingiwa woga, na zikapotea nguvu zenu. Na subirini, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Wala msiwe kama wale waliotoka majumbani mwao kwa fahari na kujionyesha kwa watu, na wakazuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameyazunguka yote wanayoyafanya.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Na pale shetani alipowapambia vitendo vyao na akawaambia, hapana watu wa kukushindeni hii leo, na hali mimi ni mlinzi wenu. Yalipoonana majeshi mawili akarudi nyuma na akasema, mimi si pamoja nanyi, mimi naona msio yaona. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Na waliposema wanafiki na wale wenye ugonjwa nyoyoni mwao, watu hawa dini yao imewadanganya. Na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, ametukuka na mwenye hikma.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na laiti ungeliona malaika wanapoafisha wale waliokufuru wakiwapiga nyuso zao na migongo yao na kuwaambia, ionjeni adhabu ya moto.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Hayo ni kwa sababu ya yale yaliyokwisha tangulizwa na mikono yenu, na hakika Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Kama ada ya watu wa Firauni na waliokuwa kabla yao, walizikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu aliwashika kwa sababu ya madhambi yao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mkali wa kuadhibu.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi kabisa neema alizowaneemesha watu mpaka wao wabadilishi yaliyomo ndani ya nafsi zao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ni kama ada ya watu wa Firauni na walio kabla yao, walizikanusha ishara za Mola wao mlezi, basi tukawateketeza kwa madhambi yao na tukawazamisha watu wa Firauni, na wote walikuwa wenye kudhulumu.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Hakika vinyama vilio viovu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaokufuru, basi hao hawaamini.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Wale ambao miongoni mwao umepatana nao ahadi, kisha wanavunja ahadi yao kila mara, wala hawamchi Mungu.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Basi ukiwakuta vitani, wakimbize walio nyuma yao ili wapate kukumbuka.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Na ukichelea khiana kwa watu fulani, basi watupilie ahadi yao kwa usawa. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi mahaini.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Wala wasidhanie wale waliokufuru kwamba wao wametangulia mbele. La, wao hawatashinda.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Basi waandalieni nguvu kama mwezavyo na kwa farasi waliofungwa. Tayari tayari ili kuwatishia maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zenu na wengineo ambao hamwajui. Lakini Mwenyezi Mungu anawajua, na mkitoa chochote katika njia ya Mwenyezi Mungu mtarudishiwa na wala nyinyi hamtadhulumiwa.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Na wakielekea amani, nawe pia elekea. Na mtegemee Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Na wakitaka kukuhadaa, basi Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Kwani yeye ndiye aliyekuunga mkono kwa nusura yake na kwa waumini.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Na akaziunga nyoyo zao, na lau wewe ungelitoa vyote viliomo duniani, usingeliweza kuziunga nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaunganisha. Hakika yeye ndiye mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ewe nabii, Mwenyezi Mungu anakutoshelezea wewe na waumini waliokufuata.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Ewe nabii, wahimize waumini wende vitani. Wakiwapo kati yenu 20 wanaosubiri watawashinda 200. Na wakiwapo kati yenu 100 watawashinda 1000 katika waliokufuru, kwa sababu wao ni watu wasiofahamu.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Sasa Mwenyezi Mungu amekupunguzieni na anajua kuwa upo udhaifu wenu. Kwa hivyo wakiwa wapo watu 100 kati yenu wenye kusubiri watawashinda 200, na wakiwapo 1000 watawashinda 2000 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Haimfalii nabii yoyote kuwa na mateka mpaka awe ameshinda barabara katika nchi. Mnataka vitu vya dunia na Mwenyezi Mungu anataka akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Lao isingelikuwa hukumu iliyokwisha tangulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ingelikupateni adhabu kubwa kwa vile mlivyochukua.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Basi kuleni katika mlivyoteka ni halali na vizuri, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ewe nabii, waambie mateka waliomo mikononi mwenu, kama Mwenyezi Mungu akiona kheri yoyote nyoyoni mwenu, atakupeni bora kuliko vilivyochukuliwa kwenu, na atakusameheni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Ikiwa wanataka kukufanyia khiana, wao walikwisha mfanyia khiana Mwenyezi Mungu kabla yake, na yeye akakuwezesha kuwashinda. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Hakika wale walioamini na wakahama na wakapigania njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao, na wale waliotoa mahala pa kukaa na wakanusuru, hao ni marafiki na walinzi wao kwa wao. Na wale walioamini lakini hawakuhama, Nyinyi hamna wajibu wa ulinzi wao hata kidogo mpaka wahame. Lakini wakiomba msaada kwenu katika dini, basi ni juu yenu kuwasaidia, isipokuwa juu ya watu ambao yapo mapatano baina yenu na wao. Na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Na wale waliokufuru ni marafiki wenyewe kwa wenyewe. Msipofanya hivi itakuwako fitna katika nchi na fisadi kubwa.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Na watakaoamini baadaye na wakahajir na wakapigana jihadi pamoja nanyi, basi hao ni katika nyinyi. Na jamaa wanasaba wanastahikiana wenyewe kwa wenyewe zaidi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu.